Haya, karibu tena katika siku yetu ya leo ya Kiswahili duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Mwanakondoo ameshinda, tumfuate. Nataka leo katika maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani, nataka tuongee machache tu ili tuone Kiswahili chetu kilivyo kitamu na kinono. Leo ni maadhimisho ya siku ya miaka 3 toka Kiswahili chetu kitangazwe kuwa ni lugha ya dunia. Kwa duniani kote tunaongea Kiswahili, tuna raha, tuna furaha. Leo ni sherehe yetu. Mimi jina langu ni Shija Maliganya, ni askofu na nabii katika kanisa la Ufunuo. Niko hapa Melelani. Nataka tujifunze vichache tu kwa siku ya leo, ili Kiswahili chetu katika maadhimisho haya ya miaka 3. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Nataka tuyasome mambo machache tu haya ambayo yako mbele. Ni baadhi tu ya maneno ambayo ni Kiswahili sanifu. Kwa mfano, sehemu hii kiwiko. Kiwiko hiki sehemu ya kuungia kiganja panapovalia saa. Kiko ni kiungio cha mkono wa juu na chini, ambapo tunaita kwamba ni kipepsi. Wengi tumezoea kuita kipepsi, lakini Kiswahili chake sasa ni kiko. Vuaza. Vuaza, pika kwa mtindo wa kuchemsha. Ukipika kitu kwa mtindo wa kuchemsha, hicho kinaitwa ni vuaza, tendo hilo. Kuna kitu kinaitwa dahalia. Dahalia ni jengo mahususi, bweni wanaolala wanachuo. Hiyo inaitwa dahalia. Orofa. Orofa ni jengo. Kuna orofa na orofa. Orofa ni safu za vyumba, hivyo tunaita orofa. Mwandamizi ni mtu aliyekaa miaka mingi kazini, huyo tunamwita mwandamizi. Kozi ni mwewe. Pambajio ni sehemu ya chumba cha kusubiri huduma ambayo wengine tunaita foleni, lakini kumbe kwa foleni unatumia niko kwenye pambajio, ni sehemu ya chumba cha kusubiri huduma, foleni. Sajili, andikisha. Udahili, kuwa na sifa. Lahaja, tofauti za kimatamshi za maana, hiyo tunaita lahaja. Lafuzi, jinsi ya kutamka maneno. Kupambazuka, giza linaloondoka. Tonga au mitongo, sauti inayoashiria maumivu makali anayoyapata mgonjwa anaugulia, hiyo sauti inaitwa tonga au mitongo. Nyaa, kucha za vidole vya mkono. Mbeja, mwanamke ambaye ni maridadi na nadhifu. Chega, sehemu maalum iliyotengenezwa kwa ajili ya nywele. Wosia au wasia, mambo ambayo yanataka yatekelezwe baada ya kufa. Kisiri, maelezo mafupi kuweka bayana kabla ya jambo lenyewe. Mkurufunzi ni mwalimu anayefundisha mwanagenzi, anakuwa chini ya mkufunzi. Pagaza, kubeba, kuweka mzigo begani, hilo tendo tunaita pagaza. Tweka, kubeba, kuweka mzigo kichwani, hilo tendo tunaliita tweka. Nyinyia, Usoni, kung'aa usoni. Robu, maziwa ya mtindi au mgando tunaita robu. Tisti, hali ya kuwa imara bila kutetereka. Sabehe, mlo wa asubuhi. Paya, kongolo la mbuzi. Lusaka, sehemu uliozaliwa, inaitwa Lusaka, sehemu uliozaliwa. Saburi, kuvumilia. Kuzingua, kumzindua mtu kwa maombi, dua, akiwa na mapepo na kuondoka. Hiyo sehemu tunaita kuzingua. Genda eka, mtu asiyeelewa anachofundishwa. Fundi mchundo ni fundi anayesimamiwa au kibarua. Fundi stadi ni fundi anayefahamu vizuri zaidi. Lafadhi, siri ya jambo. Mkusi, mkia wa kiumbe jamii ya ndege. Hamiji, ina maana leo nakupa maana tatu za neno hamiji. Mtu asiye na makazi maalumu, hiyo ya kwanza. Hamiji mara ya pili, mtu wa kuhamahama. Halafu nyingine ni mahame. Hamiji ya tatu, chini ya daraja. Kwa hiyo mahame unaweza kuyaita hamiji, ndio jina lake, au mtu wa kuhamahama ni hamiji. Pishi. Pishi hii ni ujazo, kipimo maalum cha ujazo. Mapishi, hayo yote yanayojumuika jikoni, hayo ndiyo mapishi. Lakini pishi ni ujazo, kipimo maalum cha ujazo. Hoho, mwasho, pilipili mboga, pilipili kichaa. Hoho, wengi wanajua kwamba hoho labda ndile ile tunda lile, lakini pilipili hoho, unaposikia hoho ni ule muwasho. Umekula pilipili ukasikia muwasho katika mdomo wako, ukatamani unywe hata maji wala ule muwasho uishe. Hiyo ndiyo hoho. Una ho ho ho, hiyo ni hoho, sio kwamba ile tunda lile tunaloweka kwenye mboga, hapana. Hiyo ni hoho, ni ule muwasho wa pilipili kichaa. Budi, hiari. Neno la budi, lazima. Neno kulai, kuomba. Mfano, kiongozi amewalai kufanya jambo fulani. Hujambo, huna jambo. Tumezoea kwamba hujambo si jambo, lakini ipo nyingine si jambo, sina jambo. Hujambo, huna jambo, si jambo, sina jambo. Ukata, huna fedha. Mfawidhi, aliyeteuliwa kuongoza shughuli za idara, huyu anaitwa mfawidhi. Mkazi, neno mkazi, mwenye kuteuliwa eneo la kimahakama, anayefanya kazi katika eneo lile, huyu anaitwa mkazi. Suluhu, hakuna kitu. Sare, nguo za kufanana. Mfanyakazi wa ndani wa kike anaitwa yaya. Uchu, hamasa, hamasika, morali. Hiyo ni maana ya uchu, ndiyo maana yake hiyo. Matumizi ya maneno kwa vitu na wanyama pia na binadamu. Kwa mfano, kuku hizi, ng'ombe hizi, bata hizi. Hii inaweka inatumika hizi. Nyumba yoyote, nyama yoyote. Haya matumizi kwa mtu, mtu ni yeyote. Mtu huwezi kumita yoyote, mtu unatumia matumizi yake yeyote, sio yoyote. Yoyote inatumika kwa nyumba. Kuku, ng'ombe, mbuzi, nini, kondoo inatumika hizi. Kuku hizi, bata hizi, ng'ombe hizi, ndio matumizi yake hayo. Korofi inatumika kwenye viumbe vyenye uhai. Unakuta mtu mwingine anasema kwamba barabara korofi. Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hicho umebananga Kiswahili.
Korofi inatumika tu kwenye viumbe vyenye uhai, hiyo ndiyo korofi. Mazishi, kusanyiko la watu kwako. Maziko, kaburini, kitendo cha kuzika. Matanga, mko kwa wafiwa, kuwafariji wafiwa. Tanzia, taarifa ya msiba. Makiwa yamepita. Wengi tunasema kwamba mtu aliyefiwa unampa pole. Pole inatumika tu kwa mgonjwa, lakini makiwa unamwambia aliyefiwa makiwa, naye aliyefiwa anasema yamepita. Ndio Kiswahili sanifu chetu cha Tanzania. Lazima tujivunie lugha yetu ya Tanzania ya Kiswahili kwa dunia nzima. Mazingara, ulozi, uchawi. Mazingira yanayokuzunguka, hayo ndio yanayoitwa mazingira. Kisira, mkate mwembamba kuliko chapati ambayo hutengenezwa kwa kutumia unga wa ngano. Hii inaitwa kisira. Sambika, lazimisha mtu kufanya jambo au kitu fulani kwa lazima. Tange, pori lililotengwa kwa ajili ya kilimo. Kuandaa tange ambalo ni pori. Tange ni pori lililotengwa kwa ajili ya kilimo. Teketeke, laini laini, muhindi haujakomaa una maji maji. Hii inaitwa teketeke. Kisawe, neno lenye maana sawa. Dhima ni kazi. Bip, tonya. Wengine wanasema kama utanibipu. Sio, usitumie kubipu sasa. Mwambie utanitonya, yaani ndio kubipu, ndio Kiswahili chake hicho. Nyomi, kujaa. Upungufu, dhambi, dhehebu. Hakuna wingi katika haya. Wengine wanasema kama labda mapungufu, wengine wanasema dhambini, wengine madhehebu. Hapana, upungufu ni upungufu tu, dhambi ni dhambi tu, dhehebu ni dhehebu tu. Hakuna wingi katika haya. Usiku wa manane, kuwakilisha muda wa saa 6 usiku na kuendelea. Maanani, usiku wa Muumba, ndio maanani ni Muumba. Najisikia vibaya, nahisi vibaya, vitu vya kufikirika isivyoshikika, vitu vya kufikirika visivyoshikika. Hivyo ndio najisikia vibaya, nahisi vibaya. Hivyo vitu havishikiki, vinafikirika tu. Taraba, ujasiri. Mwakisu, kitanda kilichotengenezwa kwa kamba za katani, shupatu, ngozi. Hiyo ndio inaitwa mwakisu. Fuma, ona tukio bila kutarajia. Fumania inatoka kwa neno fuma. Mtawalia, mfululizo. Taradadi, kuingiwa na wasiwasi, hofu, mashaka. Hiyo hali inaitwa taradadi. Nimetaradadi. Zamani, siku nyingi zilizopita. Kitondojogoo, siku ya saba. Kamera kinaitwa ni kinyaka. Nina kinyaka changu, yani ni kamera kwa Kiswahili sanifu, kinyaka. Mkalimani, mtaputa. Sasa mkalimani, tumia hata mtaputa. Amali, vitendo. Chochota au chonyota, hiki kuangusha manyunyu kidogo kidogo, matone ya mvua, mwili kuchomachoma kama sindano, mchanga machoni. Hiyo hali inaitwa chochota au chonyota. Boje, mvua kubwa. Uchu, kutamani hasa kwenye chakula. Kufa, hii hali hutumika sana kwa wanyama. Mnyama wangu amekufa, mtu hatutumii kufa. Kondeni, shamba. Kuhifadhi, kuweka moyoni.
Na kwenda kwa ndege. Matumizi haya, yupo mwingine anasema kwamba nakwenda na ndege, ni kosa. Kiswahili sahihi, na kwenda kwa ndege. Ukisema nakwenda na ndege, hili ni kosa kubwa. Kiswahili sio hivyo. Kiswahili nakwenda kwa ndege. Ahera, maskani ya roho za viumbe baada ya kifo. Kolo, mjomba ni ndugu wa damu na mama. Wakolo, wajomba. Hiki Kiswahili ni Kiswahili sahihi na kinaeleweka, na leo ndio siku yetu ya kuadhimisha miaka 3. Adimu, kitu ambacho si rahisi kupatikana. Adhimu kina maana umuhimu, una ubora kipekee. Mkalagazo, mvua kubwa inaonyesha kwa mfululizo. Mikalagazo, mvua kubwa zinazonyesha kwa mfululizo. Send off kwa Kiswahili tunaita mwago. Garacha, mshtiti, nguli, mtaalamu wa lugha. Bako, kiganja cha mkono. Boke au nso, hiyo inaitwa figo. Figo unaweza kuita boke au nso. DJ ni mtozi au ma DJ watozi, ndio Kiswahili chake. Kinikia, fanya kwa uangalifu. Mstahili maana yake anayestahili. Kwa mfano kama kwenda shule, huyu anaitwa mstahili. Mstahiki, haki yake, mshahara wake. Chegani, saruni. Online, mkondoni. Unaweza niko online, acha sasa kusema online, niko mkondoni, ndio Kiswahili chake hicho. Mofu, kipashio cha simu. Kipashio cha simu hicho unaita mofu. Skrini, Kiswahili chake ni kihami. Hafla, jambo ambalo hawakutarajia limetokea hapo hapo, hii inaitwa ghafla. Ghafla. Mkutadha, mazingira au muktadha, mazingira. Muktadha, mazingira. Mathalani, kwa mfano. Msala, mkeka. Mbachao, mkeka mkuukuu. Ndio nasema kwamba usiache mbachao kwa msala upitao. Wao wanasema hivyo. Kwa hiyo hiyo ndiyo hivyo. Kuna lugha nyingine hapa Kiswahili kingine, kingune. Hii ina maana mbili, nitakupa maana mbili kwa leo. Kingune, mtu hasikii ushauri. Hiyo ni maana ya pili, ya kwanza. Maana nyingine ya pili ni mti. Kuna bunga na mabunazi. Mabunazi, ujinga. Zuzu, mtu usiyeweza kuelewa mambo. Hiyo kwa mara mbili, kunaweza kuwa bunga au mabunazi. Alumi, mtu alipita na kusoma chuo fulani, huyu anaitwa alumi. Guruguru, hii guruguru ina maana mbili, nitakupa maana mbili leo. Guruguru ya kwanza ambayo sauti ya ngurumo. Guruguru, sauti ya ngurumo, sauti inayotokea baada ya kupiga radi ambayo ni ngurumo. Guruguru ya pili, mjusi mkubwa anayekaa chini ya ardhi. Haya, nyingine ipo ngerekanya, meno yaliyopandana. Kwa hiyo meno yaliyopandana tunaita ngerekanya. Takupa maana nyingine ya leo, mkiwa. Hapa takupa maana mbili, maana tatu. Mkiwa aliyepoteza wazazi wake, hiyo maana ya kwanza. Mkiwa aliyepoteza watoto wake. Mkiwa ya tatu, anayejitenga.
Chapalala. Chapalala, kitu kisichokuwa na maana, hiyo inaitwa chapalala. Ukuruba, taasisi kwa taasisi na kuleta maendeleo, urafiki wa karibu, hiyo ndio ukuruba. Kipukusi, upepo unaovuma unaokwenda kwa kasi, unaweza kung'oa hata miti. Usuhuba, uelewano kati ya mtu. Hidaya, zawadi. Hongera hutumika kwa mwanamke, kongole hutumika kwa mwanamume, pongezi hutumika kwa wote. Kwa hiyo maana haya kila lenyewe lina maana zake. Huwezi kuweta kwa mwanamume ukampa hongera, hapana, ni matumizi mabovu ya Kiswahili. Mwanamume utampa kongole, mwanamke utampa hongera, wakiwa wote sasa kwa pamoja utawapa pongezi. Peche, matobo ya meno. Balio, chakula kikibaki usiku, wengi tumezoea kuita kiporo. Kiswahili kina misamiati mizuri, kina mambo mazuri. Kwa hiyo balio ni kiporo. Kutabahari, kuwa mahiri katika jambo fulani, huko kunaitwa kutabahari, kuwa mahiri katika jambo fulani. Leleja, kuzungumza kwa kupayuka payuka. Shanta, begi dogo la kubeba mgongoni. Kula kikoa, tumekula pamoja kama ndugu. Hiyo hali inaonekana kikoa. Nyonyo, chuchu ya titi. Matiti au titi ni lote, wengi tunachanganya hapo, lakini leo ndio maana zake hizo. Ruzuku, neema, kunemesha, serikali kutoa fedha, hiyo ni ruzuku. Bagaza, kutumia lugha ya udanganyifu, utapeli. Bagaza ni kutumia lugha ya udanganyifu ambao ni utapeli. Kubagazana, kukashifiana, kutoleana maneno machafu. Mkazahau, mke wa fulani, hiyo ndio inaitwa mkazahau, mke wa fulani, huyu ni mkazahau, mke wa fulani. Mzengezi, walioolewa mji mmoja, hawa wanaitwa mzengezi. Odo, mama mdogo. Dada, mwanamke yeyote unampa heshima kumwita dada. Mtoto wa kwanza kuzaliwa Chaudele. Mtoto wa pili kuzaliwa anaitwa Mulungizi. Mtoto wa tatu kuzaliwa Mununa. Mtoto wa mwisho Mziwanda. Ofa, turuhani. Sasa nina turuhani hapa, sio nina ofa hapa, nina turuhani hapa. Nimepewa turuhani, nimepewa ofa. Utilitimba, kujinyakulia madaraka, uamuzi wote ni wao. Huo ndio utilitimba. Mvele, wazazi ambao watoto wao wameoana. Masikidu ndiyo leo maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani. Haya, Mungu akubariki sana wewe unayenisikiliza na wewe ambaye utaendelea kunisikiliza. Kwa leo mimi naona niishie hapa. Ni mimi Askofu na Nabii Shija Maliganya Nhwenge ambaye niko Mererani. Chochote kile ambacho kitakachokukwaza katika Kiswahili usikwazike. Kiswahili ni kizuri. Kama ulikuwa umezoea kuunganisha na lugha nyingine, hebu weka tu Kiswahili. Kiswahili kina misamiati mingi na Kiswahili chetu ni kitamu. Leo hii nilikuwa na sherehe hapa kanisani kwa ajili ya kuadhimisha miaka 3 ya Kiswahili chetu duniani, ambao ni Masikidu.
Na wewe je, umefanya nini leo? Na nimeandaa sherehe nzuri sana kwa ajili ya kusherekea Kiswahili chetu ambacho kinaongelewa sasa dunia nzima. Na Kiswahili kisio cha Watanzania tu, japo kimezaliwa Tanzania, lakini ni cha dunia nzima. Asante sana, tuungane pamoja. Nitaendelea kukupa tena habari zingine. Mungu akubariki, Mungu akuongoze, Mungu akutunze, Mungu akupe usikivu mwema kusikiliza YouTube Nabii Shija TV. Asante sana. Bye.